Kwa kweli mmetupa furaha sana leo. Pale kanisani Father Kitima alisema mengi kuhusu ndoa, kwamba ndoa ni sakramenti takatifu na ni sakramenti ambayo ukiacha zile nyingine zile za ubatizo, kipaimara na nini, hii unaifanya mwenyewe kama alivyosema Father. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na alieleza mambo mengi mengi kuhusu ndoa. Na mimi sina maneno mazuri ya kuelezea zaidi alivyoeleza Father Kitima, isipokuwa nadhani na jambo moja la kuongeza ambalo ni unajua kwenye ndoa hizi, mimi mke wangu bahati nzuri yuko hapa, tumekaa naye zaidi ya miaka 24. Kwa hiyo kwenye ndoa kuna jambo moja tu zaidi alilosema Father yule, kuna moja nadhani la kuzingatia sana ambalo ni communication kati yenu nyinyi wawili. Yaani mkiweza kuimarisha uhusiano, amini mawasiliano, kama una jambo haumfichi mwenzio, unalisema. Kama naye ana lake analisema. Na kuanzia leo nawashauri password zenu kwenye simu mziondoe. Password hizo kuziweka, unakuwa na password 10, hiyo ni dalili moja ambayo sio nzuri. Kwa hiyo toeni password, mnakuwa mnaimarisha mawasiliano kati yenu. Na kama ukiona mtu mwenzako anaanza kuongea na simu, anakimbilia chooni au anakimbilia nyuma ya nyumba, inabidi umueleze mapema kwamba bwana, kumbuka maneno ya mzee wetu pale, balozi alisema bwana, hii sio nzuri. Kwa hiyo lazima muwe wazi kwenye mambo yenu mengi mnayoyafanya. Lingine la kusisitiza ambayo nalo liligusiwa na Father pale kwa kweli ni lile la kusali pamoja. Unajua kusali pamoja siku zote Mungu anakuwa katikati yenu, na mara zote huwezi kukosea. Kwenda kazini, kusali wote kanisani Jumapili, na kwenye shughuli mbalimbali kuwa wote mnasali pamoja na kadhalika.